Tutabishana mpaka kesho asubuhi. Lakini mimi nawaambia ukweli kwamba sisi wanaume tunaongoza sana kwa uvumilivu. Sisi ni wavumilivu kushinda nyinyi wanawake. Ila sema nyinyi mmekaa kiubishi. Bisheni, si wakatalii. Endeleeni kubisha.
Nyinyi ndio mmezidi. Yaani nyinyi sijui hata nikwambie nini. Sisi wanawake wavumilivu sana. Umeona? Unajua sisi wanawake ni wavumilivu kiasi gani?
Mnavumilia nini nyinyi?
Tunavumilia nini? Cha kwanza tunavumilia leba. Wewe kuingia leba, uchungu wa mwana unaujua?
Hebu
Eh? Uchungu wa mwana unaujua, subiri. Umeongea mimi nimekusikilizia kimya tena nakusikiliza kwa makini.
Haya.
Uchungu wa mwana unaujua?
Si hujui.
Sasa unavyotaka kusema eti sisi wavumilivu, unavumilia nini? Kuzimiliki hizo nanili ndege mbili hapo chini.
hebu mwambie vizuri. Yaani sisi ndio tuna uvumilivu. Yote tunavumilia. Mnachepuka huko tunavumilia. Mnavyotufanyia tunavumilia. Hao mnavumilia nini?
Kunyi kubeba mimba tu miezi 9 ile pale inakwenda kuzaa na basi wenyewe mna uvumilivu gani?
Oh.
Eh?
Wewe ushawahi kubeba hiyo mimba?
Sasa matusi.
Wewe ndio unataka ulivyouliza. Ulivyouliza.
Mimi naambiaje sisi tunavumilia. Wewe naye mbona uongee? Ongea.
Namsikiliza, tutabishana mpaka kesho hapa.
Ah. Oh, wanaume.
Wavumilivu sisi.
Ila mimi nakwambia sio
Ila tunatafuta kwenye tunateseka kwenye jua kwa ajili yenu nyie.
tunawaletea.
Tunawaletea.
Mimi
Kwani mwanamke hawezi kuteseka kwenye jua?
Mnajua kuteseka nyie.
Na tunavyotembea na mabeseni ya matembele kichwani, eti mnateseka kwenye jua.
Ila kweli.
kweli nini?
Nyie mnacheza kweli na akili zetu.
Mimi nakwambia sisi tunaongoza kwa uvumilivu. Mimi mwanamke kwa unaweza kukaa na mwanamke mmoja hujaelewa kwa nilikotoka.
Wasikieni kwanza. Mwambie mwanaume aache ushoga.
Niambie bora.
Huo mwambieni aache ushoga.
Acha ushoga.
Ukizungumzia kwenye uvumilivu, ukuta wanaume ni wavumilivu sana. Kwa sababu moja, wanaume wanavumilia vitu vingi katika dunia hii.
Wa kabisa.
Mfano na kutoeni, mwanaume anaweza kutaka tendo kwa mke wake, unaelewa?
Ndio.
Mwanamke katika siku zake ambapo simba anacheza, lakini mwanaume si unavumilia
Unavumilia.
siku 3 mpaka siku 7, lakini mwanaume anavumilia, anampenda mkewe, unaelewa?
Kabisa. Ndio.
Na mwanamke tunamuoa ayakuwa akiwa na chuchu saa 6, chuchu zimesimama, umeona?
Eh. Kabisa. Oh.
Lakini kwa kipindi chuchu leo kwenye ndoa zinalala, lakini mwanaume tunavumilia na tunaishi nao kwenye ndoa vizuri. Sasa kasheshe inakujaje sasa? Kasheshe inakuja sasa.
Eh.
Siku sasa anakashoa mwanamke, alafu wewe sasa jogoo zima gari hataki kusimama nini.
Eh.
Siku ya kwanza mwanamke atakuvumilia, kweli si kweli?
Kweli.
Ukija kesho akitaka tendo alafu ukashindwa kuja kupanda tena, atakuvumilia, kweli si kweli?
Ni kweli.
Siku ya tatu jogoo tena akakataa na kuika, mwanamke anageuka kuwa simba.
Nisikilizeni, hawa wamekutana wote wamelewa.
Tulia kwanza, sijamaliza mada yangu.
Nitulie nini bwana wewe, maneno haya ya mlevi huyu kalewa.
Sasa subiri uambiwe.
Tulia kwanza.
Eh.
Umeona? Siku ya tatu jogoo anakataa kufanyaje?
Eh.
Kusimama. Utamsikia mwanamke anakwambia wewe mwanaume shoga.
Ndio.
Umeona? Jogoo wako hapandi mtungi.
Ndio.
Nyie kama mnamsikiliza mlevi, mimi
Kabisa.
Umeona?
naondoka.
Ndio.
Atakuwekea vikao kwa baba, kwa shangazi, kwa mjomba na marafiki zake pia, atakwambia mume wangu mimi shoga, lakini wewe umemvumilia vitu kibao.
Yoga. Unaona? Oh, mimi ndo maana mimi nakubaliki.
Pumbavu wanawake, hana uvumilivu wote.
Yaani nakwambia mlevi akilewa anaongea pointi.
Wewe mzee, pumbavu zenu.
Safi sana bwana